Vizuri, kuhakikisha ya kwamba utawaheshimu wazazi na utaishi vizuri na wenzako ambao kwamba ni saizi yako, na wale ambao ni wakubwa unawaheshimu, wale wadogo unawahurumia. Hiyo ndiyo tabia nzuri, hiyo ndiyo akhlaq ambayo kwamba ametufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo akhlaqi ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia kama mtu atakuwa na tabia kama hizo, kama mtu atakuwa na tabia nzuri, basi yeye mizani yake siku ya Kiyama itakuwa nzito zaidi upande wa mambo mema. Kila jambo ambalo kwamba unafanya kwa uzuri na kusaidia linaingia katika akhlaki yako. Kila jambo ambalo utaamrishwa na mzazi ama mwalimu utii kama ulivyoamrishwa, hiyo ni katika tabia njema. Na kila jambo ambalo utaambiwa ufanye, ufanye, lakini umekunja uso. Mzazi amekutuma ama mwalimu ama hata homework ambayo itakusaidia wewe mwenyewe katika maisha ya baadaye, ukawa unafanya lakini haujaridhika, hiyo ni tabia mbaya na ni ishara ambayo kwamba sio nzuri katika mwelekeo wako wa maisha kule mbele. Tengeneza maisha yako ya hapa duniani kwa tabia nzuri, utengeneze maisha yako ya akhera kwa kuwa na tabia nzuri. Wanafunzi wazuri ambao kwamba mko hapa, tunatarajia mtakuwa mnapendana, tunatarajia mtakuwa mnawasikiliza wazazi na walimu, mtakuwa mnawasikiliza mashehe na viongozi wote wa dini na kufuata sheria ambazo mumewekewa katika shule, bora haziendi kinyume na dini yenu. Sheria yoyote ambayo utawekewa ambayo ina manufaa ya baadaye, haijaenda kinyume na dini yako, unatakiwa kuikubali kwa mikono miwili. Tuwe na jamii ambayo ni nzuri. Mkifika sehemu za universities ambako kuna uhuru mkubwa, wenzenu baadhi wanaharibika kule, mubaki na misingi yenu ya tabia nzuri, mubaki vile vile mlivyotoka nyumbani mkaja shule, na ile tabia mliotoka nayo hapa shule muendelee vile vile. Kama una swali usiache kuswali. Kama ulikuwa unavaa vizuri, ukifika university msichana umeona watu wanavaa sleeveless, tumbo cut sijui na nini, usivae vitu kama hizo. Vaa hijabu yako vizuri, jiheshimu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafungulia Insha Allah Ta'ala. Nafikiri wazungumzaji wako wengi na sitaki kuchukua wakati mwingi zaidi. Ni salamu tu kutoka Da'wa Center Foundation, wanawasalimia sana, na pia mwaliko kama huu ukifika mapema wanaweza kuja hapa watu wa Da'wa Center timu mzima, na pia kuwaandalia zawadi yoyote. Kwa haya ama kwa hii nafasi ambayo tumepatiwa, tunaregesha shukrani zetu za dhati. Tunawahimiza mulinganie watu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ambayo hiyo ndiyo kazi ambayo sisi tunafanya, na muwe mnashauriana vizuri na kuishi vizuri baina yenu. Wa hadha, salamu alaikum wal afu minkum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ni Sheikh Kudura kutoka Dawa Center Nairobi, ambaye ametupatia mawaidha kuhusiana na akhlaq. Kama vile tumesikia kuwa akhlaq ni kitu muhimu sana katika Uislamu, maana kama yani mtu hana akhlaq hawezi kufaulu popote pale. Kwa nini? Kwa sababu tuangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika wewe unayo tabia, unayo mienendo, unayo msimamo wa tabia njema sana ya kuweza kuingizwa na bora wako. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akawa kusema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika unayo kiigizo kizuri kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu hiyo